Na mtazamaji, hatimaye Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wameweza kuzungumza baada ya muungano wa Kenya Kwanza kuweza kutangaza viongozi wao matata watakaoweza kuongoza maongezi ya makubaliano kati ya muungano wa Azimio na Kenya Kwanza. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Kutoka kwa sasisho la hivi punde, timu ya muungano ya Azimio la Umoja One Kenya ikiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga, sasa hivi Insider Philip Itale amefichua kuwa Azimio ataweza kutoa taarifa kesho baada ya kambi ya William Ruto kufichua wanachama matata ambao wataongoza mazungumzo na Azimio. Wakenya wengi wameguswa na habari mpya zaidi kuhusu viongozi ambao watakaoweza kuongoza mazungumzo ya makubaliano kutoka pande ya Kenya Kwanza, huku wengi wakimuunga mkono kwa dhati William Ruto, huku wengine wakimpinga. Ilhali William Ruto ameweza kumchagua Kimani Ichungwa kuongoza ama kuwa kiongozi mkuu ambaye ataweza kuongoza maongezi hayo ya makubaliano kati ya William Ruto na Raila Odinga. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni barua magazeti rasmi kutoka muungano wa Kenya Kwanza, ambapo iliweza kumtaja kiongozi wa kwanza kuwa Honorable Kimani Ichungwa, Leader of Majority in National Assembly and Team Leader. Number 2, Senator Aaron Cheruiyot. Number 3, Honorable Governor Cecily Mbarire. Number 4, Honorable Hassan Omar. Number 5, Honorable Catherine Wambilianga. Hata hivyo, Azimio la Umoja iliweza kushare barua hiyo ya Kenya Kwanza kupitia mtandao wake Philip Itale, ikiweza kuandika hivi: "A comprehensive statement by Azimio is to this letter by Kenya Kwanza which will be issued tomorrow, God willing." Azimio walifunguka ya kuwa wataweza kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusiana na viongozi matata ambao wameweza kuchaguliwa na William Ruto kuongoza maongezi hayo ya makubaliano, huku wengi wakisema ya kuwa Kimani Ichungwa hakufaa kuongoza maongezi hayo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unakubali viongozi ambao Ruto ameweza kuwachagua kuongoza maongezi hayo ya pande mbili? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.